Tunaanza taarifa kwa taarifa zetu za tanzia. Watu watatu kutoka kwa familia moja wamefariki baada ya kuzama kwenye bwawa katika kaunti ya Kwale nchini Kenya. Kisa hicho kilianza pale mtoto wa umri wa miaka 8 alipozama wakati akiogelea na kufuatwa na wajomba wake wawili waliozama pia. Kijiji hicho kimekumbwa na huzuni kuu huku wakazi wakitaka kaunti hiyo kujizatiti katika masuala ya uokozi, kwani sio kisa cha kwanza kushuhudiwa eneo hilo.
Kijiji kizima kilikusanyika kusubiri kuopolewa kwa miili ya watu watatu kutoka familia moja waliozama kwenye bwawa Zigira lililoko eneo la Kinondo katika kaunti ya Kwale. Huzuni ilijiri kwa wapendwa waliopoteza mtoto wa umri wa miaka 8 na ndugu zake wawili waliofika kumwokoa alipozama wakati alipokuwa akiogelea.
Tu mtoto yuwafua, alafu kaa yuogelea, ikawa yule mtoto yuwazama, kukawa na Saidi ndo akaanza kumwokoa. Alipoanza kumwokoa naye kaa yuadidimia, kukawa na huyo Hasani naye akaja akamshika naye akadidimia.
Waliofika kumwokoa msichana huyo walizama wakati walipokuwa wakimtoa majini. Wawili hawa wanafahamika katika ujuzi wa kuogelea, jambo liliwashangaza wenyeji jinsi walivyoshindwa na maji. Maafisa wa Kenya Red Cross na wale wa Navy walifika kuiopoa miili hiyo. Wakazi wametaka serikali ya kaunti kuwapa miradi ya maji ili wasitegemee maji ya mabwawa kama haya.
Maji kama haya kupunguza shida kama hizi, wangelipeleka bomba huko vijijini kwa matumizi ya wakaaji.
Ushauri wangu pia kwa wawekezaji wale wanatengeneza mabwawa kama haya, ni lazima kuangalia mambo ya safety, kwa mfano kuweka ua kuzunguka bwawa kama hili.
Viongozi kutoka kaunti ya Kwale wameahidi kuwekeza zaidi katika vifaa vya uokozi kwa wakazi wanaoishi katika sehemu zilizopo karibu na maji.
Issue of legislation, because the legislation is already in place. Kitu ni mipangilio na hela kupatikana tuweze kutrain watu ambao wanaweza kuwa proper divers na wawe equipped, kwa sababu tunashukuru vijana wetu wa Red Cross wamejitahidi na ujuzi walionao, lakini hawana vifaa vya kuweza kuwawezesha kuzama zaidi na kufukua matope.
Huku wakazi wakisalia kufanya tambiko za kulitakasa bwawa hilo ambalo halina njia ya kuyapunguza maji yake, hivyo basi kuwa hatari linapojaa mno. Agnes Penda, KTN Leo Weekend.